Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za mchana huu wa leo?
Ah, salama. Habari zako?
Habari za kwangu ni njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Licha ya madhila na matatizo kadha wa kadha, lakini mambo yanakwenda vizuri kabisa kabisa.
Umefurahi? Leo umefurahi au bado?
Furaha kwa mujibu wa watu wanasema haidumu na wala huzuni pia haidumu. Ni vipindi fulani tu hivi ambavyo vinabadilishana, si ndio?
Kwa leo vipi?
Yes,
Siku ni yako au ya dhidi yako?
Nailazimisha.
Leo sio siku yako, ni dhidi yako. Kwa kesho itakuwa siku yako.
Sidiana. Inawezekana inshallah.
Sawa.
Lazima uweke neno inshallah.
Sawa.
Vipi kwa upande wako?
Mi siku leo ni yangu.
Ni yako?
Nashukuru Mungu.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama inakuwa yako kwa upande wako, inakuwa nzuri zaidi. Umependeza mashallah. Umependeza vizuri mno.
Basi hamna neno hapo, umemaliza.
Sababu na hata hapa pana noga na hapa.
Sawa sawa. Ah, siku hizi umekuwa makini sana. Mungu ni mwema. Umebadilika. Nilipokuja hapa ulikuwa bado hatujakuweka asali. Kwa siku hizi
Nimebadilika sana.
ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie.
Lazima unukie. Muhimu sana hiyo. Muhimu mno. Hiyo. Msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea moja kwa moja takuja kukuletea mengi kabisa ambayo yapo hapa.
Ah, sawa sawa.
Naam, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, moja kwa moja hatimaye tumerejea vizuri kabisa mara baada ya mapumziko mafupi. Hivi mtu akikukera, cha kwanza kabisa unatakiwa ufanyeje?
Ukikereka.
Ukikerwa, maana si kukereka tu, inawezekana umekereka tu mwenyewe umejigonga ukawa umekereka, lakini umekerwa. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ufanyeje?
Fanya hivyo.
Nifanyeje?
Fanya hivyo.
Kwa hiyo ufanye tu hivyo. Alafu
Alafu unawaza huyu mtu ana akili ya mimi kumjibu kweli? Je, kwa hivi huyu mtu alivyo hivi, inabidi mimi kupambana naye au nimwache tu? Alafu nikigombana naye huyu jamaa kwa yeye kunikera kwake nitapata faida gani? Kiona majibu yote yanakuja hapana, achana naye. Kiona majibu yote yanakuja ndio, unamwacha. Yaje hapana, yaje ndio, unamwacha. Kila mtu mwenye zaidi ya miaka 18 anajua anachokifanya. Kila mtu mwenye umri wa zaidi ya miaka 18 anajua anachokifanya.
Anachokifanya, lakini tunatofautiana, si ndio?
Na anajua mipaka yako. Kama hajui sasa wewe ndio unatakiwa ufanye nini? Umuonyeshe. Kwa sababu ana miaka 18, nchi hii anapiga kura, nchi hii anafungwa. Kwa lazima awe awajibike kutokana na vitu vyake atakavyofanya. Kwa akikukera, kama alikuwa unaongea naye unabishana naye unanyamaza. Kama anakukera sasa kwa maneno ameanza kutukana, unafanya hivyo alafu unanyamaza. Oh, mbona uongei? Mimi nakusemesha afu uongei. Unaambia mimi natamani kama ushushe jazba yako alafu tuje tuongee watu wote tukiwa tuna akili. Unasikia hii kauli? Shusha jazba yako tuje tuongee watu wote tukiwa na akili. Atajua kwa hapa nilipo mimi sina akili.
Umeshawahi kusikia mtu anasema kwamba umeniharibia siku yangu?
Lakini ni watu wazembe wanaharibiwa siku.
Watu wazembe. Mjanja huwa haharibiwi siku.
Mtu atakuharibiaje siku yako? Wewe asubuhi umeamka, target yako ni kuingiza 100,000 kwa hiyo siku.
Ndio.
Utaharibu siku, yaani urudi bila hela.
Tatizo si kurudi bila hela, na inawezekana pesa labda inaendelea kuingia tu, lakini amani ya moyo
Huwezi kumtegemea mtu yoyote akupe amani.
ndio hivyo. Sasa kuna mtu amekuudhi siku hiyo, amani yako inavurugika.
Yaani unatakiwa ifike hatua hamna mtu yoyote atakaye kuharibia amani isipokuwa wewe mwenyewe. Inatakiwa ifike hiyo hatua na kila mtu ajue kwamba hamna mtu anayeharibiwa siku. Siku unaiharibu wewe mwenyewe. Ukiamua kumtafsiri ni mjinga, unaweza kumtafsiri. Ukiamua kumpuuza, mbona tunapuuza messages au za mitandao?
Za mitandao.
Samahani. Mbona tunapuuza? Zikitumwa, oh, ndugu mteja, sijui niwezeshe, sijui nini. Mbona tunazifuta?
Lakini ukumbuke hii mitandao ya kijamii sio mahusiano. Inawezekana huyu anayekukera ndo baba watoto wako ama mama watoto wako anayekuharibia hii siku.
Umekuja ninapotaka na ninafurahi sana.
Ehe. Karibu.
Kama mtu ni baba watoto wako, kama mtu ni mama watoto wako, ina maana we na yeye ni wazazi.
Ndio.
Unakereka nini?
Ha!
Haitobadilika chochote kwa kukereka kwako kwamba nyie ni wazazi. Au itabadilika? Haitobadilika. Kwa wewe ukikereka, unamkerekea partner mwenzako katika ulezi wa watoto.
Mhm.
Sawa? Kama yeye ni kichwa kigumu, ameamua hataki kusikia, mwambie.
Ndio. Mm.
Mwambie bwana, yeye inaonekana wewe huwezi mazungumzo ya kawaida isipokuwa unatukana au unafoka au unaongea kwa nguvu.
Mm.
Mimi nguvu hiyo ya kufokeana na wewe sina.
Mm.
Ni either ukubali ninalotaka au tuanze upya ya mazungumzo ukiwa huko na hasira. Mimi nilikuwa nafanya kazi
Mm.
kwa mtu alinitesa sana. Kama uliwahi kusikia maana ya mateso.
Mm.
Alikuwa ananihesabia rimu ninazotumia kwenye photocopy machine.
Mm.
Kwamba nikienda kumuomba rimu, ananiambia niandike tumizi ya kila rimu moja.
Imetumikaje?
Wewe utaweza?
Ngumu.
Unajua mimi nilichofanya?
Mm.
Siku hiyo nilienda kumuomba rimu, nikamwambia, bosi, rimu zimebaki za kutumia kesho tu.
Mm.
Naomba kesho kutwa uninunulie rimu. Akaniambia nije, njoo unipe mahesabu umetumia rimu ngapi.
Mhm.
Nikamwambia hivi, rimu sili, yani hakuna chakula ambacho naweza nikala na rimu. Rimu sio kitanda ninacholalia. Niambie rimu ni shilingi ngapi mimi nitaenda kununua.
Wewe sasa ndo unamuuliza bosi wako. Na mantiki ya kusema hivyo?
Kwa sababu unavyoniambia nikupe hesabu ya rimu, maana yake nimekula au nimechukua nikafanya godoro. Kama yeye unaona huwezi kunipa hela ya rimu mpaka uninyanyase, niambie nitaenda kununua ili tuwe na amani.
Mm.
Akaniuliza, kwa nini umeniambia hivi? Nikamwambia kwa sababu nataka amani. Kwa sababu nyumbani kwangu kuna moto. Hii ndio sehemu pekee yake ambayo mimi nakuja kujificha nipate amani. Sasa kama na hapa kuna amani, niambie rimu ni bei gani, niende kanunue. Au niambie kuanzia leo wewe utanunua rimu hii ofisi, mimi nitanunua. Wajua alijibu nini?
Mm.
Alisema samahani, hata mimi nyumbani kwangu kuna moto ndio maana
Mm.
Nikamwambia basi hii ofisi iwe salama ili watoto tukiwaka moto huko tuje hapa kupona. Kwa mzazi mwenzako atakavyokuambia vitu, unamwambia sikiza, niko tu huko kuna moto.
Mm.
Mimi huku nimekuja kujistiri. Sasa kama na hapa napo kuna moto, ndugu yangu, hebu tulia kwanza.
Mm.
Ukipoa tutaongea vizuri ili tuwe na amani. Mi nimechoka leo, inatosha kwa leo.
Mm.
Unatakiwa umwambie mtu akujue kwamba yani wewe ulikotoka kuna uvurugu. Kwa umekuja nyumbani kama stara. Watu wote tumejenga nyumba kwa ajili ya kujistiri. Sijaja hapa mimi kugombana.
Mhm.
Mwelezee mtu yale anavyokufanyia kitu kiasi gani inakuumiza.
Mm.
Mwambie. Hata kama mtu ni rafiki yako na anakunyanyasa, mwambie wewe ni mwenzangu na sina mtu mwingine wa kuongea naye.
Mm. Mm.
Unavyonipush, unavyoninyanyasa hivi, maana yake unanitengenezea mazingira ya mimi kuwa huru, kujianza kujitegemea.
Mm.
Uhitaji wangu dhidi yako ukibadilika, hata nafasi yako pia kwangu.
Imebadilika.
Sasa yaamue yeye mwenyewe. Ili siku utakaoamua sasa beba begi lako kuliko ende Magufuli stendi, unaenda zako Msamvu.
Mm.
Akasema, ah, mbona unaenda Msamvu? Na ndugu yangu nilikwambia wewe ndo ninayekutegemea na wewe uko hutaki kuelewa kwamba wewe ndo unayenitegemea. Nishapata mahitaji mengi yashabadilika, sasa naenda Msamvu.
Mahitaji yashabadilika.
Na mtu naye tabadilika.
Lakini huyu ukumbuke, huyu ambaye umemwongelea ni mzazi mwenza.
Sasa kama ni mzazi mwenza ni kumweleza, bwana, mimi nyumbani ndo sehemu yangu ya kupumzika.
Mm. Mm.
Lakini kama wewe hupumziki, una sehemu yako ya kupumzika, niache mimi hapa nipumzike.
Mm.
Kwa sababu mimi huko kote nilikotoka leo kuna waka moto.
Mm.
Sasa mimi kwa kuongea kwangu nilimsaidia bosi wangu. Kumbe na yeye nyumbani kwake moto ulikuwa unawaka. Kwa hiyo akija kazini na sisi anatuashia moto ili yeye anavyosikia na sisi tu tusikie.
Msikie. Mm.
Nikamwambia sio wewe tu. Hata sisi moto unawaka nyumbani. Si bora wewe una hela ya kuzima baadhi ya moto. Sisi hatuna kitu.
Mm.
Kwa tunaomba hapa ofisini pawe mahali ya watu kuja kupumzika. Alinishukuru, aliniita siku moja akaniambia, toka leo nitakuwa mimi nyumbani kukwaka moto naja hapa kupumzika sababu hapa ndo kuna ubaridi. Nikamwambia hapa ndo kuna baridi, kama ulikuwa hujagundua watu wengi wa hii ofisi yako tunapumzika hapa.
Mm.
Kwa sababu hapo unatupa chai. Alikuwa anatupenda sana lakini akifungua mdomo.
Mm.
Naambia hapo unatupa chai, hapo unatulipa hela yetu kwa wakati. Hapa tukiumwa unatupa karatasi tukapumzike siku mbili. Watu wote wanapoona hapa ni nyumbani, watu tuna matatizo. Ye mwenyewe sasa yakaa vikimvurugika, unamkuta bosi usiku kazini, unamuuliza mbona uko humu?
Mm.
Ah, nimekuja kupumzika. Wewe yes, mlisema hapa ndo sehemu yetu ya kupumzika.
Amepata chimbo la kupumzika.
Ehe.
Sawa, tunarejea. Naam, msikilizaji wa 94.5, kama ndo unafungua redio yako hivi sasa, kipindi hewani ni Mseto. Na tupo naye Madam Leila Abubakar kuhakikisha kwamba tunakwenda kujifunza, kuyajua na kutufunza yale ambayo ametuandalia katika siku husika. Unajua madam, kwa nini nimekuuliza hili swali awali kabisa?
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja juzi amenipigia simu akawa ananiambia kwamba yeye ni mke wa mtu, mke wa mtu na kwa bahati nzuri yeye ana mwenza wake, yani wameolewa wawili, yeye akiwa mke mkubwa alafu kuna mke mdogo.
Mm.
Kwa hiyo yeye akapata fursa ya kuondolewa mjini akapelekwa kijijini kwenda kuishi na mamake mkwe.
Mm.
Unaona nyumba hii moja. Sasa nikakumbuka yale maneno yako unasema unaenda kumuuliza mgonjwa anataka maji, nimpelekee, nimpe nisimpe? Unaona eh? Sasa anasema kwamba amefika kule nyumbani kijijini. Unafahamu nyumba zetu hazina paa la juu hilo mnaoita, mnaita nini?
Ceiling board ama gypsum.
Ceiling board. Hamna. Kwa hiyo kuna vyumba takriban kama vitatu hivi, vitatu ama vinne, lakini ni chumba hiki hiki hiki, na huku juu hakuna vitu, lakini kuna chumba hapo analala watoto wake, kuna chumba analala yeye, kuna chumba cha wakwe, alafu kuna chumba kuna banda lingine la nje analala shemeji yake. Shemeji yake ana umri kama miaka 24 hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajielewa na nadhani ameelekea chuo. Sasa anasema amefika pale kwa sababu hajawahi kuishi maisha ya kijijini hata siku moja. Amezaliwa mjini, mjini makao makuu ya nchi. Akaolewa katika jiji moja ya majiji hapa nchini, kati yale majiji matano yale moja hapo ndio ameolewa.
Mm.
Kwa hiyo alipopelekwa kule kijijini na mpaka amepata watoto takriban kama wanne hivi, maisha yake ni ya mjini tu. Akifika kijijini ni siku mbili anarudi mjini. Kwa hiyo hiki kitendo cha kuambiwa kwanza aende akaishi kule ni kitendo ambacho kilimnyima furaha na amani. Anasema si unajua kijijini kwetu kule ama vijiji vilivyo vingi watu wanatumia kuni, mkaa kupikia. Tena mkaa inaonekana we mtu fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo akaenda kuchukua uzoefu huo. Lakini alivyokaa kama wiki hivi, licha ya manunguniko na masikitiko, mwenzake, umejua hii kama mpo wawili alafu mmoja ndo anapelekwa kule, inakuwa kama vile anaona kama adhabu. Kwa hiyo mwenzake amebaki mjini, lakini yeye amepelekwa kijijini, kwa hiyo anaishi na wakwe. Mara moja moja mume anaenda kule mara moja moja.
Mara moja moja,
Hilo lieleweke, ni mara moja moja, kwa sababu mume anasema yupo kazini na ana shughuli zake mjini.
sio zamu.
Kwa hiyo kukaa kijijini kidogo inaleta, kwa sababu ni mbali na mjini. Sasa anasema mazingira yale, kuna shemeji yake huyu mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mdogo wake, kaka yake wa kiume. Nasema akawa ni mtu ambaye anamsaidia kazi vizuri sana pale nyumbani, yaani kiasi kwamba anapata hata ile faraja kwamba muda wote yuko pale, na wakati mwingine anamwambia shemeji, ngoja nikusaidie kupika, kufanyeje, ni mambo ya kawaida. Wakati mwingine kwenye maji wanaenda wote, unaona eh? Akienda dukani, sijui mama nani ukanunue nini, labda mama mkwe
Mungu amlipe.
anamwambia twende, anampeleka, unaona eh? Kwa hiyo akawa amepata kampani moja nzuri sana, unaona. Sasa siku moja Ilikuwa majira ya saa 2 kasoro hivi usiku, anaenda dukani, na unavyojua mazingira ya kijijini, kama hapa kuna taa, unaweza ukapita mtaa mzima huu hakuna taa, kwa sababu watu hakuna taa za njiani, licha ya kwamba labda umeme upo na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo akaenda wa dukani, wakati wanarudi shemeji akamvuta kichakani. Unaona eh? Akamvuta kichakani. Alipomvuta kichakani, anataka kumfanyia vitendo vibaya ama kitendo kibaya. Unaona eh? Ni mtu kidogo ambaye ana mwili, ana uwezo wa kupambana. Alipambana na akamwambia unataka kufanya nini, lakini mwisho wa siku shemeji akarudi chini, akamwomba sana msamaha. Unaona eh? Akamwomba sana msamaha, lakini licha ya kuomba msamaha akaeleza hisia zake juu ya shemeji yake. Unaona? Lakini alimuomba sana msamaha, alafu akamwambia usimwambie kaka. Unaona eh? Usimwambie kaka. Shemeji akawa amefikiria sana kwamba yale mazuri yote inawezekana ambayo alikuwa anafanyiwa kwa ajili, labda si kwa ajili ya moyo ule wa binadamu tu kwamba shemeji yuko hapa hivyo na vitu vingine kama hivyo, inawezekana kwa ajili ya alikuwa ana lake moyoni. Unaona eh? Lakini hata waliporudi nyumbani tena urafiki kama umekufa hivi. Unaona eh? Akawa akamwandikia meseji nyingi sana kwa sababu hata anaona aibu tena kukaa naye karibu. Unaona eh? Akamwandikia meseji nyingi sana za kumuomba radhi, lakini hakuacha kumwambia juu ya kile ambacho anakisikia moyoni juu ya shemeji yake. Unaona eh? Shemeji ananipigia simu, ananielezea, ananiambia mimi hapa nifanyeje katika tukio kama hili ambalo linalotokea. Ukumbuke yeye ni binadamu, ana moyo wa nyama, yupo ndani ukewenza, mume anakuja mara moja moja sana, muda mwingi yupo katika mazingira hayo. Wakati mwingine anakutana na vitu ambavyo vinamshawishi kama binadamu, unajua eh? Lakini yanatokea haya kutokea, mdogo wa mume anauliza asaidiwe, yeye achukue uamuzi gani? Hajamwambia mumewe, hajamwambia mama wala baba mkwe katika mazingira yale.
Akubali kitu kimoja.
Madam, sogea sogea uongelee hapo kimoja.
Akubali kitu hichi. Amekosewa adabu. Kama kichumba. Ndo dharau aliopewa. Na akti kama vile mtu aliyekosewa
Adabu.
basi. Kwa sababu kunitoa mimi mjini, kunipeleka kijijini sio mbaya. Labda wazazi wako ni wagonjwa, unataka mimi nika wahudumie, sio mbaya. Sawa? Lakini kunitelekeza ni kitu kingine.
Ngine.
Kama unataka niishi kijijini na wazee wako ni walee, kwa sababu umeona mimi labda ndo mwenye busara zaidi, au mimi ndo nimekaa kiwife material kuliko mke wako mdogo, unaona mimi ndo mwenye hekima zaidi ya kulea wazee wako ambao ni wazee, sio mbaya. Nipe logistics za kuhakikisha kwamba kila siku utakuwa mume wangu. Yaani zamu nielewe. Siku tatu mjini, siku tatu
Kijijini.
hujanipa. Maana yake umenidharau. Sawa? Nimeenda mjini, nimeenda kijijini, nimekuwa punda.
Umeenda kijijini.
Hujaniwekea logistics zozote za mimi kuishi pale kijijini, maisha ambayo mimi sijawahi kuyaishi. Na mimi tiketi yangu wakati unanioa nilikuwa msaidizi. Vitabu vyote vinasema hivyo. Sijaja kuwa mfanyaji, nimekuja kuwa wewe umesha kianza, mimi nakusaidia. Nakusaidia kuna mengi. Mashabiki tuna msaada gani? Kushangilia na kununua tiketi. Basi mimi msaada wangu unaweza ukawa wewe umeenda kuchota maji na kukata kuni, mimi nitengeneze chakula. Umetoka kazini umechoka, mimi niweke nyumba iwe safi.
Sio mimi nifanye zile kazi za jasho. Ndio maana umeona mdogo wake alikuwa anamsaidia kwa sababu zile kazi originally sio za mwanamke. Sasa unaponiweka kwenye hatari ya mazingira ambayo mwanaume mwingine anaweza kunichukulia advantage, yaani mwanaume mwingine anaweza kunitumia, maana yake umenidharau mara ya tatu. Halafu kuna hatihati, mimi nimeitafsiri kisaikolojia. Kuna hatihati mwanaume hamtaki, yaani mume hamtaki, kamchoka. Kuna wale wanaume ambao wanakuchoka, wanakupa tu wanakupiga tu matukio hadi wewe ujiongeze. Ndio huyu mwanaume. Kwa sababu wewe hatibu kama kaka yako hata wa damu binamu tu anampenda mke wake kisawa sawa, huwezi kumtongoza mke wake. Yaani unamwona brother yuko serious na mke wake, huwezi kumuhitaji mke wake. Hata kama hawa unaona hawa sijui mashamba boy sijui wanawatongoza mama mijengo, akiona kama uko serious na mume wako, hata rafiki wa mume wako ukiona anakuuliza habari, sijui anataka habari zaidi na wewe, ujue amemuona mume wako mazingira katika mazingira ambayo hakuheshimu. Wewe unaweza ukamtongoza shemeji yako ambaye anapendwa kindakindaki na brother yako.
Ngumu.
Hata yule dogo kashaona kwamba brother huyu mwanamke kamchoka, huku kaja kumtoa tu, kamtoa relini. Wale wanaume ambao kakuchoka hataki kukupa talaka kwa anakutesa. Ndio hii hapo.
Na hapo hapo nilikuwa sijakwambia kuhusiana na hilo.
Mimi hujaniambia lakini ona nilivyo tafsiri. Twende.
Kabisa kabisa. Aliendelea kumwambia kwamba naona kama brother anakunyanyasa. Yaani kuna vitu ambavyo hakutendei haki.
Sasa. Yaani ukiona tu ndugu, rafiki au ndugu au jamaa wa mume wako anakukopa, ujue mume wako alitengeneza mazingira wewe ni kukopwa. Anakudharau, ujue mume wako ndo alianza kukudharau. Anakutaka, ujue mume wako alikusaliti mbele yao. Anakufanyia fujo kwenye nyumba yako, ujue mume wako ameruhusu. Yaani usitumie nguvu nyingi.
Kwish.
Kwani hii story ulikuwa umenimalizia? Si nimekwambia hivyo hivyo. Na kijana kama hivyo hivyo. Ukichokwa, yani ukichokwa uwe makini sana kusoma alama za wanaume kukuchoka. Hamna mwanaume anayempenda mke wake kindakindaki, alafu mwenye uwezo wa kuoa wake wawili akakuacha wewe kijijini.
Kwa hiyo madam unataka
Hamna sababu maalum, yani sio kama labda wazazi ni wagonjwa nenda ukawasaidia wazazi wangu, au huku ni nyumbani wacha tutengeneze maisha, baada ya miaka miwili utakuja kuungana na mimi. Yani hakuna sababu kama hizo. Anakupeleka tu without notice, indefinite. Unakwambia tumekupumzisha bila sababu maalum.
Kwa hiyo unataka uniambie madam, kwa vyovyote ilivyo, unapoona marafiki wanamtongoza mkeo au wanakuja kwa mumeo, kuna tatizo.
Wewe umefungua huo mlango.
Lakini kuna watu wapuuzi tu,
Kwa nini wewe na rafiki mpuzi?
wakati mwingine humjui.
Sasa mke wako akikushtua tu akakwambia bwana huyu Roja ninavyomuona anakuja vibaya vibaya, muamini. Kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki ambaye shemeji zake walikuwa wanamkopa na yeye ndo alikuwa anamsaidia kaka yao maisha. Nikamwambia mume wako kakawaambia wewe hapo nchuma ulete lake sio kawaida. Kwa nini wewe hujasema kwetu sisi kwamba huyu mwanaume wewe unamsaidia, leo baada ya kukukuta ndio umekuja kutuambia? Anasema kwa sababu mimi nampenda na mheshimu mume wangu, nataka mkimuona mumheshimu. Tukaambia sasa ina maana yeye hajatoa taarifa hii. Kwa nini sisi tukitaka kuja tunampigia simu, shemeji, kesho tuweza tuja?
Tunakuja.
Kwa nini tusikupigie wewe na tunajua wewe ndo mtu wa nauli? Ina maana hii siri uliotuficha sisi, mume wako kwao kasema. Haiwezekani from nowhere tu shemeji zako akukope. Haiwezekani. Either mume wako amejimaliza kwao, anakusifia, au anasema hili goma langu tu huwa linanipa hela.
Lakini mbaya kumsifia mkeo ama mumeo.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Tatizo linakuwa liko wapi?
Sio mbaya, lakini inategemea muktadha unaowaambia ni watu wenye hekima kiasi gani. Hakuna haja ya kusema uzuri wa mke wako. Watu wana macho ya hasadi. Watu wana nafsi zimejikunja. Mimi nilimheshimu sana ndugu yangu, kwa nini hajatuambia kama yeye anamsaidia mume wake? Kwa sababu watu wote tumemheshimu jamaa, na tuliojua ni watu wawili tu ndio tulijua hiyo siku hiyo story. Lakini familia nzima ilikuwa inajua kwamba jamaa Ndo anaendesha mzigo na alitengeneza mazingira hayo. Na huwezi kumkosea mume wake, yeye amekaa atamdefend mume wake hata kama mume wake kakosea, atakuwa upande wa mume wake. Wakifika nyumbani ndo anaenda kumwambia bwana we pale umevuruga. Nimekudefend tu pale, ila unabidi ujirekebishe, we tabia yako mbaya. Lakini sisi wote tulikuwa tunajua shemeji ndo mpango mzima.
Kwa hiyo hawa wanawake tunaweka kwenye kundi lipi? Wanawake ambao huwa wanapigania waume zao kindakindaki, kwa sababu tumeishuhudia madam, bila shaka na wewe pia kama hujawahi kuona lakini umewahi kusikia kwamba kuna mwanamke leo hii anampa mumewe kila kitu, hadhi zote, lakini ndugu wa mke ndugu wa mume wanakuja nyuma ya pazia, wanaanza kumsimanga huyu mwanamke, kwanza unakula tu unakujaza choo. Hawajui kwamba yule ndiye ambaye amempa tu mamlaka mume wake wa kusimamia yale ambayo anaenda nayo.
Yaani sio kama hatujasema kwamba ndugu mufuatilie mjue, kwa sababu utakuwa umbea. Lakini hebu acheni maisha ya wanandoa yawe ya wanandoa. Msipende kuingilia. Mimi sipendi watu wa vinusunusu, sipendi. Kwa nini? Kama kakaako maisha yamekuwa mazuri ghafla, mnatakiwa mujiulize kama hayajatokana na hii ndoa, yametokana na huyu mke. Kwa sababu ametafuta maisha peke yake miaka 27, kwa nini hajafanikiwa? Kwa nini amekuja kufanikiwa miaka 3 baada ya kuoa? Ina maana kuna siri. Kwa kabla hujaropoka na ukajimaliza maneno, kaa kimya. Kuna watu wa hivi wanaacha wake zao kwa sababu ya ndugu, alafu baada ya wiki 3 ndugu ndo anakuja kugundua, kumbe yule mwanamke ndo alikuwa anampa maisha jamaa.
Na hapo sio unarudije?
Huwezi kurudi na mnakuwa mmemharibia kaka yenu. Na mi najua wanawake wengi sana wanaowakabidhi waume zao kila kitu, na baada ya muda wale wanaume kama wana busara wanajikuta wao ndo wana mali nyingi kuliko yule mwanamke. Kwa hiyo anaweza sasa kuja kusaidia ndugu zake taratibu. Kwa sababu mara nyingi mwanamke akikupenda chote cha kwake chote anakupa tu, hana neno. Sasa jamaa wale wa pembeni ambao hawajui story ndo sasa wao sasa huyu mwanamke huyu anamzuia asitusaidie. Mna uhakika hela ni yake jamani, msije mkawa mnajimaliza hapa, hela sio ya kwake.
Lakini madam, kuna siku nilikunukuu hapa, ulikuwa unasema cha mwanamke kibaki kuwa cha mwanamke, pambana upate chako.
Mimi nawaambia hata kesho asubuhi, hata nikiwa nimekufa, kama nitaulizwa baadaye kwamba wewe unasemaje kuhusu kazi, mimi nawaambia jamani, fanyeni tu kazi. Kwa sababu hii yote hii, hata kama mwanamke akikupa jamaa zako atatafsiri vibaya, bado utakuwa huna amani kwenye ndoa yako. Kwa bora tu uwe na chako, na yeye mwanamke awe na chake, inaonekana kwamba kaka yetu kaoa mwanamke ambaye tayari anajiweza kiuchumi na yeye kaka yetu anajiweza kiuchumi. Matusi yatakuwa sio sawa kama matusi ambayo yatatoka wewe ukiwa hujiwezi.
Kuna faida ya yoyote ya mwanaume kuweza kusema jamani, labda hususan kwa upande wa kwao, kwamba shemeji yenu ndiye mwenye kila kitu, kwa hiyo ninyi msije mkamdharau mkadhani mnavyoviona ni vya kwangu. Kuna faida yoyote
Kuna faida ila hawamwamini.
eh?
Hawaamini ndugu wa mume kama kaka yao hana kitu. Hata aseme, amna mtu atakayeamini. Wanajuaga tu kwamba unatumia kama njia usiwasaidie. Hawaamini, wanaamini kwa sababu ni mwanaume itakuwa tu ndio zake. Turudi kwenye mama huyu. Mwambie hivi, afanye maamuzi kama mtu aliyokosewa adabu.
Afanye maamuzi na
Kama mtu aliyokosewa adabu. Kwa sababu amekosewa adabu mara 4.
haya maamuzi anayafanya kwa mume.
Kuhusu maisha yake afanye maamuzi. Ndio maana mimi nikienda kwenye mihadhara na wanawake naambia sikilizeni. Msiishi kana kwamba kesho mutakufa. Ishini kana kwamba leo ndo siku ya mwisho kuwa hapa katika hii dunia. Fanyeni kazi wakina mama. Tafuteni miradi mfanye kazi. Toka asubuhi. Wewe una habari ni tiba ya afya ya akili kuamka asubuhi kwenda kazini. Kwa sababu ili uamke asubuhi kwenda kazini lazima uoge. Lazima uwe na nguo safi.
Ndio.
Lazima usugue mguu, lazima uvae kiatu kisafi, na lazima uende kwenye gari ukapande gari. Umetibu tiba ya akili sehemu ngapi? Nyingi. Kwanza umekuwa msafi. Pili, una lengo. Ukilala una purpose ya kuamka. Ya tatu, kila siku unatembea kwenda kwenye gari, unashuka kuja nyumbani. Umejitibu matatizo mengi sana ya afya ya akili. Na utakuwa na nguo.
Hutokuwa na dera moja miaka nenda miaka rudi. Na umbea wa mtaani utakuepuka. Usengenyaji utakuepuka. Utakutana na wanawake kama wewe, wapambanaji walioanza na kipato kidogo, huko huko kwenye goli lako, mtakuwa mnacheza vipati vya kila siku 2000. Wewe utakuwa tu sio mwanamke wa kushika laki tena. Lakini mume wako akirudi kazini na wewe ukirudi kazini, wote mmechoka. Muda wa kuongea wewe utapata wapi? Muda wa kumuuliza mtu Mariamu anayekuandikia message nimekukumbuka nani? Wewe utapata wapi muda huo? Uko taabani. Malengo yako ni mawili tu usiku. Upike na watu wale, uoge, ulale, au swali swala zako ulizozimisi. Utagombana na mtu saa ngapi?
Kwa hiyo kufanya kazi kuna vitu vinakupunguzia.
Kunakuepusha na upumbavu mwingi sana. Mwanamke, mwanaume, kuna kupa heshima. Mfano huyu dadangu ambaye amepelekwa kijijini, ungekuwa na biashara yako mahali umeiweka Buguruni au wapi, utaambiwa enda kijijini, utaenda na una goli mjini. Utamwambia mama mkwe ni mgonjwa, baba mkwe ni mgonjwa, sio mbaya mume wangu, walete hapa mimi nitawalea. Unawafanyia kazi zao mpaka saa 4 unaswali dhuha unatoka. Kwani ni kitu gani? Shida ni kuwalea tu. Kliniki, siku zao za kliniki, na mwachia rafiki yangu goli, nawapeleka kliniki kutwa nzima. Kwanza ni wazee wangu, nikiwalea si ajabu riski ndio itazidi kufunguka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua sasa hivi tuna wageni nyumbani, riski itakuja double. Yani utaepuka dharau ndogo ndogo na hutakuwa na muda wa kusemezana na mtu. Hata awe akiondoka nyumbani akupigii simu. Mwanzo kuja kushika simu yako saa 7, ushasuka watu 10. Ushasuka watu mabutu, ushasuka watu sijui mistari, ushasuka watu sijui twende kilioni, ushasuka watoto vibebi bebi, ndio unakuja kushuka kumbe huyo mume hajanipigia simu. Haya, vipi jamani, baba Chanja salama? Mchicha leo au nini? Haya, leo dagaa nyama. Haya, sawa. Utaleta au ninunue? Ah, nunua. Haya, utanirudishia hela yangu. Kwisha. Ukifika nyumbani ushapika dagaa wako, anakula, analala, hamna fujo.
Kuna baadhi ya wanaume hawaamini mke katika kufanya kazi. Hili linachangiwa na nini hasa?
Hizo ni tafsiri za watu binafsi wenyewe na labda wana malengo yao, lakini malengo ya karne ya 21 ni kila mtu atakiwa afanye kazi. Sio kwa sababu ya kusema sijui mwanamke sijui atapata kiburi, kwa sababu ili awe sawa kiakili. Wajiulize, toka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 kesho asubuhi umefungiwa sehemu moja. Normal human being utabehave sawa? Kwa sababu sisi wote wanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ni watu wa kijamii, ni watu ambao tunapenda matangamano na watu. Kwa hiyo unaponifungia mimi peke yangu kama mfungwa, maana yake umeamua kunidhibiti. Na wewe umeweka maagano na Mungu kwamba utakuwa na uwezo wa kufanya kazi siku zote. Ukipata ajali bahati mbaya, turudi kwenu. Na watu wengine hawajui kuna wanawake wana kipaji cha biashara kama sio karama. Unaweza ukafanya naye biashara ushangaa biashara inakuwa kuliko ulivyokuwa unafanya wewe.
Lakini madam, huoni kama matendo ambayo yanayofanywa na baadhi ya wanawake ndio yanawatisha wanaume walio wengi, hususan kazini na hata kwenye biashara?
Najua.
Wakati mnawaangalia wanaume katika nyanja hii huku, mnawaza kuhusiana na hili?
Khatibu, sikatai. Kama ambavyo kuna wanaume waliopungua, kuna wanawake pia waliopungua mahali. Sawa? Na kuna wanawake ambao wakishika fedha wanakuwa na kiujeuri. Na sisi siku zote tukiendaga kwenye makongamano tunawaambia hata kama ukishika fedha huwezi kununua chochote isipokuwa uwe na ruhusa. Sisi wote tunawaambia shika fedha, timiza ndoto zako, sio ndoto za nyumba yako.
Yaani unamaanisha nini?
Yaani wewe ushike fedha, unataka tu uwe na kipato, kishike tu.
Ndio.
Lakini pale ndani huna ruhusa ya kufanya mabadiliko yoyote mpaka umconsulti mwenye nyumba kwamba jamani, hili kochi naona la zamani. Sasa naomba tununue kochi jipya.
Tubadilishe.
Akwambie sina hela, wewe mwambie mimi nimeshika 200,000 yangu, wacha ninunue. Akwambie nunua, ndo unanunua. Kama hajakwambia hela yako unatulia. Na akija kukwambia bwana kuna mradi huu unahitaji 300,000, wewe una shilingi ngapi? Wewe unaweza ukasema chochote ulicho nacho unasema. Na mimi sijai kumuona mwanaume yoyote dunia hii ukamwambia wewe ulikuwa na 300,000 lakini ukamwambia nina 150,000, akakwambia uongo, una 300,000, nipe zote. Kama sisi tunafanyaga hivyo. Wewe hujalipwa hizo tu, umelipwa nyingi.
Wanaume ukimwambia kama una 300,000 na ukamwambia una 150,000, anakuambia lete.
Mm.
Na mwanaume unaweza ukanunua dagaa ukamwambia nimenunua dagaa na hela yangu naomba unirudishie, na akakulipa.
Mm.
Sasa kama wewe unafanya kazi na hela umeipata, kaa nayo. Maana sisi wanawake tu tunafurahigi tu kukaa na hela. Yaani kile kitendo cha siku kumiliki fedha ni starehe tu, kwamba tusiitoe, yani tuwe nayo tu.
Ngoja. Burudani kabisa. Kila mkiangalia hivi.
Kwa sababu hata mimi ninapata Mungu, lakini sifanyi kazi, najitolea huko ninakoenda.
Oh.
Si huwa hatulipwi. Yaani huwa tu tunaenda tu.
Mm.
Kwa hiyo ni tunapenda tu tupewe. Hata kama tunacho, yani kikae.
Kikae.
Na tunaweza tukanunua kitu kwa ajili yetu, tukakupigia simu, bwana, nimenunua gauni naomba unilipe.
Sawa. Ni kosa kwa mwanamke kufanya uwekezaji nje kwa sababu pesa yake si pesa yake. Nayo pesa ni kosa yeye kufanya uwekezaji nje ya pale bila mwanaume kujua.
Si ni kosa kubwa kuwa na siri kwenye ndoa. Haitakikani siri.
Mm.
Alafu Biblia inasema mwanamke ataacha wazazi wake aende aambatane na mume wake.
Mm.
Maana yake uko chini ya mtu.
Ndio.
Huwezi kufanya kitu bila ruhusa yule mtu ambaye uko chini yake.
Mm.
Lakini yeye ambaye amefuatwa kuambatana anaweza akawekeza.
Hawa ambao wanaofanya haya hivi sasa tunawaambiaje sasa?
Wako nje ya maandiko kabisa kabisa.
Mm.
Hairuhusiwi. Umwambie mtu hata kama usipomwambia kwa kile kiwango, labda umewekeza feni ukamwambia bwana yeye nawekeza tu kipepeo.
Mm.
Lakini ajue na atoe ruhusa ya wewe kuwekeza.
Mm.
Watu wote tuseme wanaume na wanawake hawajui kama kuna kifo.
Wanajisahaulisha ama hawajui?
Sijui, lakini unaweza ukafa mzee, mali yako ikapotea. Au unaweza ukamwamini rafiki yako akakugeuka.
Mm, mm.
Au huyu huyu mume naye akakugeuka. Kwa kuna nafasi kubwa sana ya kutoa taarifa kuhusu vitu vyako.
Mm.
Kuna faida kubwa. Na kama unataka kuwekeza, mwambie mume. Na mimi ninakwambia, sijui wengine, lakini wanaume wengi ninaowajua mimi hata hawana muda wa kwenda kwenye hizo sehemu zako unazowekeza.
Mm.
Eti umwambie, oh, nataka ninunue shamba, akwambie nipeleke. Akwambia hamna neno mke wangu, wewe endelea afu utaniambia. Sijaona mimi anayekwambia twende hilo shamba langu. Kama wanawake tu mwambie nanunua kiwanja, lazima atakwambia twende nikakione.
Sasa na hii ni kiroho safi ama tu wanakuwa wanapuuza?
Wako tu na mambo mengi.
Mm.
Alafu wanaona ya sasa niende nikafanye nini? Yes, kashajithibitishia kama anaitaka.
Mm.
Yaani ukiona mwanamume unamwambia mimi nataka nifungue duka, akwambia oh, basi twende nikakuangalie.
Mm.
Asimamie kioo kinafunguaje, sijui shelf zinaekwaje. Hawana wakati huo. Sio huyo wako tu, wanaume wote dunia nzima.
Mm. Kwa hiyo anayefanya hivyo ni tatizo.
Sio tatizo.
Eh.
Yaani kwamba aonyeshe ile interest.
Mm.
Sisi tunaenda kwenye makongamano, mbona tuambiwe haya twende wote kwenye hilo kongamano lako? Wanawake wengi wanakujaga kwenye makongamano tunawaona, tuwaoni waume zao. Wengine wanastaafu.
Sasa kama kongamano lenu mmesema la wanawake watupu, si tunafuata nini?
Kuna watu mimi nawajua wanakuja makongamano ya kibiashara, makongamano ya kijamii, hajawahi kuja na mumewe.
Mm. Mm.
Mumewe yuko zake nyumbani huko, tunamlipa pale kwenye kongamano, anaondoka.
Mm.
Mume wake hata hajui kaingiza shilingi ngapi. Na ana uhuru akifika nyumbani akasema wale bwana wale nimewafanyia kazi bure, na mume hata siku moja hawezi kumlaumu. Ila sisi mume atoke, ajaja na hela.
Mm. Mm.
Kwa wewe ni mwehu, umeitwa hadi Morogoro bure. Usinidanganye, wewe umeshaanza.
Naijua hiyo.
Hey. Lakini sisi tunaweza tukarudi tukasema tumepewa 20,000 na mtu akakuelewa.
Eh. Mm.
Kama juzi mimi nilikuwa naongea na mtu nikamwambia mimi sina hela, akaniambia wewe acha utani, acha utani, mimi najua una hela.
Eh.
Na sina shilingi 10.
Mm.
Niambia wewe ulivyong'aa hivi huna hela.
Mm.
Nyie mnakuwaga na hela nyie wanawake. Ni kweli.
Mm.
Lakini mimi nataka kuambia usimple wa wanaume. Yaani wanaume ni watu simple sana.
Kuna nguvu gani katika kuaminiwa? Maana inaonekana wanaume huwa wanawaamini tu wake zao katika hayo wanayoyafanya na kuwaacha waendelee kuyafanya kuliko kuwazuia, wakati mwingine wakakuwekea kinyongo cha bure.
Yaani imani ya mwanaume inakuwaga kubwa kwa sababu unajua wanaume wao hawatarajii chochote kwa mtu yoyote. Wanaishi hivyo. Ukiwa mke wangu sawa, ukiamua kuniacha pia sawa.
Mm.
Ukiamua kufuata misimamo yangu sawa, usipoamua kuifuata misimamo yangu utatafuta mwanamke mwingine nifuate atakayeweza kufuata misimamo yangu.
Mm.
Na wanaume wanaishi katika maisha ambayo ya uhuru sana kiasi kwamba huwezi kumkuta mwanaume yeyote anasema eti namsubiria huyo msichana tabia yake iwe nzuri ili nimuoe. Uliwahi kukutana naye?
Mm. Mm.
Sisi ndio tunasema, Na uwezo wa kumbadilisha, nitamrekebisha.
Mm.
Sasa hiyo fikra hiyo ya kiume hiyo ya kusema lolote litakalokuwa
Naliwe.
mimi kama huyu hanifai nitatafuta mwingine atakaye nifaa.
Mm.
Sasa hiyo huo uwezo huo wa hiyo akili kupambanua hiyo, huo ndio unaofanya mpaka wanaume wanaweza kutuamini. Na ubaya wake ni mmoja, akikuamini na ukaharibu kidogo tu, ujue basi tena.
Mm. Imani imeshuka.
Na akikuamini na ukafanya vile unavyotaka, unaweza hata ukawa na hela nyingi na akakuongezea.
Mm.
Mimi najua watu wanapata pesa nyingi kuliko waume zao na waume zao bado wanawapa, kwa sababu wanaamini kwenye kile ambacho yule mwanamke anachokifanya.
Mm. Mm.
Mfano mimi kakazi zangu, watu wengine nakutana nao wananiambia kabisa, bwana, sisi tunaamini katika kazi ambayo unaifanya na tunajua kwamba kwa hii kazi unaofanya utafika mbali. Imagine siku moja nivunje uaminifu wao.
Mm.
Nao wengi wanaokuambia wanaoniambia hivyo, wengi sana ni wanaume.
Mm.
Wengi sana. Bwana wewe ni mdogo wetu. Yaani nimepata makaka wengine kina baba. Hawa wanawake ndio usiseme. Watu tu. Lakini sasa ikifikia hatua mtu atasema, ah, huyu bwana huyu nilimweka kwenye hadhi fulani lakini inaonekana hadhi yake sio hii.
Mm. Mm.
Akikuweka pembeni basi mwanamke anaweza akarudi.
Mm.
Akikuweka pembeni anaweza akarudi, acha tu nimsamee, ni mwanadamu. Mwanaume urudi. Na mimi nawaambia wanawake, kama wewe unafanya biashara, ripoti tu unachopata, itakuwa nafuu kwako.
Mm.
Hata kama utaripoti 2% ya unachopata, ripoti tu.
Ni muhimu kuwa na mitazamo sawa katika kujenga familia.
Familia yoyote ili ijengwe lazima watu wawe na kinzano.
Mm.
Huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, alafu tunakaa katikati tunasema okay, leo tumekubaliana, hatukubaliani, lakini tufanye ambalo litatufaa. Kwa sababu mkiwa wote mna mitazamo sawa, manake mmoja anaigiza.
Mm. Ah, kuna kaunafiki ndani yake hapo.
Lazima.
Mm.
Kwanza Mwenyezi Mungu hawezi kuwakutanisha wote mko sawa.
Mm.
Lazima yani kama sumaku, kuna kani inavutwa, kuna kani inavutwa hivyo.
Mm. Mm.
Lazima yani kuwe na balance ya power. Kama ambavyo watu wanavuta kamba. Kuna watu wanavutwa, kuna watu wanavuta. Kuna saa kama watu ambao mko kwenye mahusiano, lazima mkubali kutokubaliana. Yaani sawa tunagombana lakini leo tumekubali hatutukubaliana, lakini tutafute njia ambao watu wote wawili tutaishi kwa amani.
Mm.
Wewe unataka mtoto asome Kizungu, mimi nataka mtoto asome Kifaransa. Lakini wote hapa tunavutana. Mimi sitaki Kizungu wala wewe hutaki Kifaransa.
Mm.
Sasa tumsomeshe huyu mtoto lugha ambayo tunaweza kuwasiliana naye wote. Haya, asome Kiarabu, atasoma Kifaransa yeye mwenyewe akikua.
Mm. Mm.
Au tumsomeshe Kiarabu lakini asome tuition Kifaransa, asome tuition Kiingereza.
Mm.
Basi. Au tumsomeshe lugha zote mbili, atakaye kechi haraka haraka ndio hiyo hiyo ya kwake.
Mm.
Inawezekana kabisa kukubaliana kutokubaliana. Yaani tukubaliane kwamba hatukubaliani. Tusigombane kwa kukua tofauti. Tukubaliane kwamba sisi tuko tofauti na tutafute sehemu ya kuishi ambayo tutaishi tukiwa tofauti.
Kuna watu ni wabishi sana, na wanaposhikilia msimamo wao ndo wameshikilia msimamo wao. Wakati mwingine hawatamani. Inawezekana anakuja kukushirikisha jambo, lakini tayari ana majibu yake. Hawa nao sawa, tukubaliane. Wewe kuwa na mtazamo huo ambao unaona kwako ni chanya, na mimi niwe na mtazamo chanya, tuunganishe katika mawazo tupate jambo moja ambalo litakalotupeleka mbele. Lakini huyu tayari ana mawazo yake na anaamini katika mawazo yake, haamini katika mawazo ya mwingine.
Hiyo huwezi kuishi na mtu.
Eh? Wapo wanaishi nao.
Lazima uwe flexible katika mazingira yoyote, kwa sababu sasa hizi hapa kama kuna baadhi ya familia huwezi kupeleka mchumba wako kwenye msiba.
Mm.
Culture. Sasa wewe jifanye, oh, msiba ni wa kila mtu, mimi naenda kuzika. Ukienda pale maana yake umeenda kuvunja uchumba. Mimi nilikuwa sijui kabila alikuwa hapa Tanzania.
Mm, ni kweli.
Huwezi kwenda kutambulishwa msibani.
Mm.
Maana yake ni kwamba hata kama ukiolewa itakuwa majonzi mwanzo wa ndoa, mwisho wa ndoa. Huwezi kutambulishwa msibani. Au mamake anaumwa uende kumuona hospitali. Bonge moja ya dharau. Kwa nini unaenda kumuona mamangu akiwa mgonjwa? Kwa hiyo ina maana wewe umeshindwa kumleta mchumba wako mamako akiwa mzima, unakuja kumleta akiwa mgonjwa hospitali. Kwa hiyo unapoishi na watu lazima uwe na uwezo wa kubadilika badilika kama kinyonga.
Mm.
Ukifika sehemu ni kijani na wewe ubadilishe ngozi yako iwe kijani.
Mm.
Ukifika watu wanaongea Kiingereza na wewe unabadilika kidogo.
Kwa watu nguo zao ni nyekundu, wewe huwezi kusema kwamba mimi kwa imani yangu ukivaa nguo nyekundu unapigwa na radi.
Mm.
Wao nguo nyekundu ni nguo yao ya kwenda kulima siku ya mvua ya kwanza.
Mm.
Sasa ina radi haina radi, ndio uvae muende mkalime. Kama hutaki bora uandike ugonjwa. Sasa jamani, mimi leo tumbo linaniuma, siwezi kwenda. Kwa sababu wewe unaogopa nini?
Mm.
Radi. Lakini usisimame ukawaambia watu, yani mimi kwa msimamo wa familia yangu kuvaa nguo nyekundu siku ya radi ni kwenda kufa. Kwa hiyo katika maisha yako yote ishi katika nafsi au jinsi ambayo huwezi kuumiza hisia za watu.
Mm. Mm.
Kama mtu unamkatalia, umkatalie mtu katika sehemu ya kati kwa kati. Bwana, mimi siwezi. Unajua tena mambo hayo ni mambo ya watu wenye akili. Alafu mimi siwezi.
Mm.
Sema tu. Kuna watu wanakuja hata kwangu. Kuna watu wanakuja wengi. Wameshafanya maamuzi yao, wanakuja kuniomba ushauri. Mimi nawaunga mkono
Mm. Katika maamuzi unamuuliza kwanza kwamba wewe uamuzi wako ni upi ama?
kabisa. Anakuja na ananiambia hivi, madam we, mimi niko na mume wa mtu, tuna mahusiano miaka 6, anataka kunioa, nikimwangalia nampenda sana na yeye ananipenda sana, lakini sasa nawaza, kweli huyu ni mume sahihi kwangu?
Mm.
Naambia ni sahihi.
Kwa nini hutaki kupindisha?
Umesikia kauli ya kwanza? Nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Mm.
Utamwambia nini mwanamke aliyependa?
Mm.
Ni tofauti na anayekuja, madam, mimi niko na mahusiano na mume wa mtu, anasema anataka kunioa. Sijui nifanye uamuzi gani kuhusu maamuzi kama haya. Je, wewe unanisaidiaje? Mimi nitamwambia swala hili, swala istikhara.
Moja.
Kama ni dini nyingine, funga siku 7 mfululizo. Na kuwa na kipindi fulani cha maombi cha kumuomba Mungu akupe nguvu ya kuona.
Mm.
Kama hana dini, ndo sasa tutaanza kukaa chini mimi na yeye. Ana sifa gani? Amekwambia kwa nini anataka kukuoa? Tafsiri ya ndoa yake ya kwake, tafsiri yake ya ndoa ni nini? Na tafsiri yako yeye ya ndoa ni nini? Je, katika tafsiri hizi mbili unahisi unaweza kuelewana naye? Sababu kila mwanaume ana tafsiri ya ndoa yake na kila mwanamke ana tafsiri ya ndoa anayoitaka.
Mm.
Kuna watu wanaoa kwa hela, kuna watu wanaoa ili wapate watu wa kuwapenda, kuna watu wanaoa ili wapate watu wa kuwalisha na kuwapangishia nyumba, na kuna wanaume wanaoa ili wapate watu wa kuwazalia watoto, watu wa kubaki nyumbani na nyumba bila kulipa hela, kwamba niwe na msichana wa kazi ambaye simlipi.
Mm.
Kwa muulize mtu tafsiri yake ya ndoa ujue, na wewe ujiangalie tafsiri yako ya ndoa uone, je, mtaendana? Mtu asiyekuwa na dini ndo naenda naye kistaili. Lakini mtu akisema ninampenda sana na mimi ananipenda sana, lakini nina wasiwasi, kweli huyu mwanaume atakuwa na malengo na mimi?
Mm. Mm.
Sasa mwanaume anayetaka kukuoa, kwani asiwe na malengo na wewe? Na anakupenda sana na wewe unampenda sana,
Mm.
hapo unamshauri nini? Lakini mtu anayesema nina wasiwasi wa maamuzi yangu, ina maana huyu anataka divini, anataka usimamizi wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa huyu ndo unamwambia swali, funga, muombe Mungu kwa siku kadha.
Mm.
Haya, asiyekuwa na dini, angalia tafsiri zake za ndoa, zenu za ndoa, je zinaendana?
Mm.
Lakini sasa kama mtu ashakuja tayari na decision yake, mi bwana nimeamua tu niolewe, au wewe unasemaje madam?
Mm.
Sasa wewe umeshaamua, mimi nitakwambia nini ubadilike?
Mm.
Wewe unatakiwa uje kwangu uwe na njia mbili. Njia hii nataka kufanya, njia hii sitaki kufanya, lakini nataka uniambie hasara na faida ya kila njia.
Mashoga ni hatari kwa kiasi gani kwa mustakabali wa ndoa ya rafiki yao?
Sijui ni hatari kiasi gani, lakini inategemea, kila kitu ni utakavyokiingiza.
Mm.
Kitu chochote kikizidi lazima kitakuwa tu kibaya. Kama marafiki zako mnaongea kuhusu kazi, mnaongea kuhusu masuala ya kwenda kustarehe, labda tukale wapi saa 6, kuhusu shughuli zenu, nani atafanya wepesi biashara iende mbele, nani ni mtaalamu wa kununua vitabu vya kusoma, hamna neno.
Mm. Mm.
Lakini utakapoingiza tu kwenye mahusiano, hapo sasa ndo atakuwa matatizo.
Mm.
Kwa kila kitu na kipimo. Na mimi ninaamini kama wewe hujaona umuhimu wa mahusiano yako, sio rafiki yako atakaye kuambia kwamba huyu mume ni muhimu. Mimi napenda nikiwa na rafiki asiwe mtegemezi sana kwangu, kwa sababu mimi naogopa kutegemewa.
Mm.
Mimi sipendi mtu anitegemee.
Kivipi?
Yaani mtu ahitaji zaidi ambacho nitakachompa.
Mm.
Ni hatari kwangu kwa sababu nina Nina watu wengi ambao wanachukua kutoka kwangu.
Mm.
Sasa nikiwa na mtu ambaye anachukua sana kutoka kwangu, maana yake ni kwamba anachukua baadhi ya vitu ambavyo nitakiwa nimpe mtu mwingine.
Mm.
Ni kama ambao kuwa na mtoto ambaye anakunyonya sana na huli.
Mm.
Sasa utajikuta saa ambayo unatakiwa sasa umpikie babake huwezi kwa sababu huna nguvu tena, mtoto ameshanyonya sana. Sasa ndio hivyo. Yaani ukiwa na rafiki ambaye anakuhitaji sana kuliko wewe unavyomhitaji ni hatari. Lazima kila kitu kiwe na balance. Au ukiwa na mahusiano au mume au mke anakuhitaji sana kuliko wewe unavyomhitaji pia ni hatari.
Mm.
Ndio maana unaona wanaume wengine wakiona unampenda sana anakuambia, mwenzangu wewe unanipenda sana, hebu ngoja tu.
Mm. Na hivi kupendwa sana ni kosa eh?
Sio kosa, ni kama yani unatumia nguvu nyingi sana kwangu, kwa sasa mimi naogopa, je, nikiteleza nikakukosea nitakuumiza sehemu kubwa zaidi.
Mm.
Kwa kujiokoa au kukuokoa wewe na maumivu, naona bora nikae pembeni.
Na hapo utakuwa umemuokoa ama umeendelea kumuumiza?
Umemuokoa kwa sababu ukifanya maamuzi ya kukaa pembeni mapema, atazoea, atakutana na mtu ambaye watakuwa wako sawa kuliko wewe ambaye huwezi kutoa mapenzi mengi.
Mm.
Unajua kuna watu tu hawawezi kukupenda sana.
Mm.
Sasa ili kukuepusha na maumivu makali anakwambia tu bwana,
Hivi mapenzi hayajawahi kulingana eh? Mm?
kuna mtu mmoja lazima anakuwa amezidiwa zaidi ya mwenzie.
Sasa kama amezidiwa, kwa nini huyo akimbie? Kwa sababu ndio kuzidiwa kwenyewe.
Kuna watu wanapenda kupendwa sana na kuna watu hawapendi kupendwa sana.
Mm. Mm.
Kuna wanaume ambao wanapenda kuulizwa uko wapi, unafanya nini, kupigiwa kila saa video call. Kuna mwanaume ukimpigia mara moja video call ya pili anazima data.
Mm.
Wapo. Na sio kama hakuhitaji. Ni kwa sababu tu sio aina ya mwanaume. Kwa hiyo wewe cha kufanya au mwanamke cha kufanya wewe ni kumsoma mtu wako kwamba huyu mtu anataka shobo kiasi gani.
Mm.
Kuna watu wakipiga mara moja asubuhi ni mpaka usiku.
Mm.
Au kuna watu wanaokupigia weekend tu. Sasa usipokuwa na kazi ndio utaona kwamba huyu mtu hakuhitaji. Lakini kama uko na kazi. Leo tulikuwa tunaongea na mtu kamwambia siamini sina muda wa kula.
Mm. Kutokana na kuwa bize.
Kazi.
Mm.
Sasa nitakumbuka saa ngapi hakunipigia saa 6? Au aliahidi atanipigia na hakunipigia. Nitakumbuka saa ngapi? Opportunity ndogo ninayotaka kuipata nataka nilale.
Mm.
Kila nafasi ninayoipata natamani nilale maana nimechoka.
Ulale.
Kweli nitakumbuka simu? Umeona heshima ya kazi?
Mm.
Hutoulizana na mtu saa ngapi utanipigia, ulikuwa wapi? Kwanza si mpaka akukute umekaa kimya unamsubiri aje umuulize ulikuwa wapi. Mama amekukuta umelala unakoroma uko lala land, utamuuliza saa ngapi?
Madam, kazi ni kila kitu.
Kazi ni kazi, ndio heshima yako.
Mm?
Baba wa taifa alisemaje?
Baba wa taifa sawa. Mm?
Muasisi wa hili taifa.
Mm.
Mimi siongei tu kama eti sijui nini. Kazi
Ni kila kitu.
ndio kila kitu.
Mm?
Sasa
Umejua kuna nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu madam, ukisema kazi ni kila kitu, inawezekana hata mapenzi usiyape nafasi, si ndio?
haya twende.
Alafu mapenzi yanarun dunia. Ujue hilo.
Hapana, hayarani dunia.
Mapenzi. Eh?
Najua watu wengi sana wanaishi bila mapenzi.
Wakati mwingine anaweza akawa anaishi hivyo, lakini hebu angalia utimamu wake, ama nyuma ya pazia kunani?
Wako sawa.
Eh? Madam, wachunguze.
Mapenzi yanapoteza wakati. Uwi, Utapotezewa muda mzee.
Mapenzi yana sio swala kupotezewa muda. Muda wa kazi ni kazi na muda wa mapenzi mapenzi. Yaani kazi ina nafasi yake na mapenzi yana nafasi.
Alafu ngoja kwanza nijue maana ya mapenzi kwako.
Au?
Tafsiri ya mapenzi kwako ni gani? Kupendana mke na mume, kupendana ndugu na marafiki, kupendana wewe na wanyama wako, kupenda shamba, kupenda kazi, kupenda kuendesha pikipiki, kupenda kusafiri.
Eh? Sasa hapo madam umejua katika jambo ambalo naogopa mno katika ulimwenguni kuulizwa swali.
Tafsiri yako ya mapenzi ni kama tafsiri yako ni ya mapenzi haya ya jinsia tofauti, sisi hayo hayarani dunia baba.
Eh. Ah.
Ila unaweza ukapenda kazi yako,
Ngoja sasa.
unaweza ukampenda Mungu, unaweza ukampenda mtume mpaka ukachanganyikiwa, akitajwa mtume nafsi yako inaruka.
Mimi naomba mimi kwa uelewa wangu mdogo sana. Sawa. Mimi sikatai. Naomba nikwambie kitu, labda wewe mwenyewe utaniweka tu kwenye kundi fulani hivi ambao unaona huyu yupo kwenye hili kundi la taka hawa. Unaona eh? Kwamba leo hii mimi naamka asubuhi na mapema sana.
Mara baada ya kutoka huko kwenda kupasha mwili wangu, narudi naoga na natia udhu, naenda zangu msikitini.
Mm. Mm.
Nikitoka huko naenda zangu kazini.
Mm. Mm.
Unaona eh? Nikitoka kazini labda mathalan natoka labda saa 10 na tena wakati mwingine kama jua linawaka sana kidogo na napiga piga story.
Mm. Mm.
Saa 12 narudi nyumbani.
Mm. Mm.
Unaona eh? Unarudi nyumbani mara baada ya hapo swala isha, si ndio eh?
Mm.
Imefika, si ndio?
Mm.
Huu muda mwingine huku wa nini?
Baada ya Isha.
Eh,
Si unajitafakari leo umekosea watu wangapi uombe msamaha?
nimekosea?
Watu wangapi? Leo nimefanya makosa gani mimi kama mja?
Mm.
Nimemjibu fulani jeuri, hii si tabia nzuri. Wajikosoa wewe mwenyewe na halmashauri yako.
Ndio.
Ukimaliza chukua kitabu chako wasoma.
Mm.
Angalia BBC walala. Basi.
Saa 3 hiyo.
Eh?
Mm.
Eh? Kwa sababu unaamka saa 10 kasoro. Sasa utalala saa ngapi kama unaamka saa 10 kasoro? Mfano sisi tuna mwaka wa 5 sasa tunaamka saa 10:30.
Mm. Mm.
Utalala saa ngapi kama sio saa 3? 3 kasoro.
Madam, nadhani na mimi nina tatizo pia.
Mashine tayari.
Nachelewa kulala afu nawahi kuamka. Na ni kila siku.
Utakuja kupata brain fog. Utakuwa una shida ya kusahau sana baadaye. Au imeanza?
Mm. Shida. Leo Jumatatu madam, sijasahau.
Unaweza ukatoka hapo uende chumba kingine kuchukua kitu, ukifika pale unajiuliza hapa hivi hapa nimefuata nini?
Hiyo huwa inanitokea na wakati mwingine ikinitokea huwa narudi kwenye kile chumba nilichokuwa kama kwenye kiti naenda kukaa, afu nakumbuka kitu fulani.
Athari. Athari mojawapo.
Ni athari tayari ishaanza kujitokeza kwangu. Lakini ugonjwa upo madam kwa wengi. Hujawahi kusahau?
Ndo waulize.
Ngoja, hujawahi kusahau wewe?
Mimi nina siku nyingi siku hizi nimeacha kusahau, lakini nilikuwa nasahau sawa sawa.
Haya, umepata tiba gani?
Si ninalala kwa wakati.
Eh? Tu.
Basi, nakunywa maji mengi basi.
Tunarudi. Mapenzi yana maana gani kwa binadamu?
Inategemea mapenzi aina gani, lakini kila kitu kina umuhimu wake kwa mwanadamu.
Hapo sasa. Mm.
Hayo ya mahusiano yako sawa, ya ndugu kwa ndugu yako sawa, ya kazi yako sawa, ya chakula yako sawa, ya jamii, mfano labda kuwa na kikundi cha mazoezi, kuwa na kikundi cha kuweka na kupokea fedha, kikundi cha kusaidiana, cha kuzikana, ni vitu vya umuhimu.
Mm. Ndio, kuzikana. Mm.
Lakini tukiengelea katika mahusiano ni kitu muhimu, lakini ukikosa huwezi kufa.
Madam, umeshawahi kukutana na mtu ambaye hali anakonda kwa ajili ya mtu mwingine kitu mapenzi? Eh? Hujawahi kukutana naye huyo madam?
Ngoja nicheke kama msichana.
Umejua najaribu kukuuliza afu na kuangalia vizuri. Hujawahi kukutana na mtu ambaye ni mnyonge kwa sababu ya mapenzi na anakonda kula hali?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Anampenda fulani na fulani ndio kamvuruga.
Kwa ameamua afe avurugike vizuri.
Hmm? Anahisi maumivu. Maumivu ya mapenzi madam huwa hayaponi kwa sindano wala kidonge. Eh? Hivi unajua hiyo? Maumivu ya mapenzi yanaponyeshwa na yule ambaye aliyekunyima mapenzi. Unajua yule ndo dawa yako. Bado hujawahi kujua hilo.
Sijui kwa nini lakini hivyo vitu vinanifanya nacheka.
Na nakupa mfano. Sasa leo hapa nikasheshe. Maana unajua nakutegemea hapo unacheka. Yaani
Kwa sababu mimi sielewi hivyo vitu ni vipya kwangu.
madam fanya utafiti utakuwa umechelewa. Yaani katika hilo utakuwa umechelewa. Kuna mtu leo hii analala hapo kisa kavurugwa na fulani.
Haendi kazini, hataki kazi.
Unaona eh? Sio hataki kazi. Kavurugwa, inawezekana tu amepishana maneno hayo.
Wakachukua kitanda wii akalala.
Analala. Mtu huyu hawezi kupona kwa sababu ya faraja ya watu wengine, isipokuwa yule amwambie, mama, nini unataka kufa bure?
Mpaka yule mtu.
Mimi kwako nimelegea, unavyoniona hivi tena ndio nipo kwako. Unajua eh? Mtu pale pale unashangaa, uji alikuwa hajanywa, anaenda kuchukua uji anakunywa, amepona. Sasa madam, huoni kwamba mapenzi ni ugonjwa? Hmm?
Lakini huwezi kupona sehemu ambayo ulipata ajali. Mazingira ulioumia hayawezi kukuponesha.
Mimi naamini kwamba matukio ni funzo.
Yaani wewe unatakiwa ujue kitu kimoja, Mr. Hashim.
Ndio, naomba nikijue.
Kila mtu anayeanza mahusiano ya kimapenzi unatakiwa uumie mara moja.
Kasha. Eh?
Utakiwa uumizwe?
Mara moja.
Basi.
Ukishaumizwa pale, hutakiwi kuumizwa tena. Kila mtu ana heartbreak.
Moja tu.
Baada ya pale hutakiwi kupata heartbreak tena. Ukipata, we ni msembe. Maana yake hujajifunza.
Mzembe sana. Mm.
Kwa kama wewe kwenye maisha yako una heartbreak 4, jikague.
Ah, madam ngoja. Kwa sababu gani? Hapo hapo kwenye kujikagua sawa, inawezekana unajikagua na usijione kwamba una tatizo. Umejua kwa nini? Kwa mfano kama nachukulia mimi labda nikuulize wewe, kati ya mwanaume na mwanamke yupi ambaye anaumizwa zaidi na mapenzi?
Wanaume wanaumia zaidi.
Wanaumia zaidi. Kama wanaumia zaidi, mimi nawaona wanaume kama wapo imara mara baada ya kuumia hii katika mara ya kwanza hii, wanaishi kwa tahadhari sana.
Bwana,
Lakini nawasemea wanawake, umejua wanawake kwa mara nyingi inaonekana kama vile ni watu ambao warahisi kusahau. Umejua kwa nini? Inawezekana alipigwa tukio kama hili hili, alafu anakuja kuingizwa tena mkenge katika tukio kama lile lile, yani mazingira kama yale yale, alafu haogopi. Huoni hiyo ni shida?
Kosa tunalofanya sisi
Ni ninyi wanawake sasa,
kujinasibisha.
kwamba
Nyinyi ni ndugu zetu,
kwani sisi ni adui zenu?
sio adui, ni wenzetu katika uumbwaji.
Tuliwatangulia sisi.
Basi sasa sisi tunachokifanya, tunaamini kwamba roho nilio nayo mimi Leila, hata Khatibu uko nayo.
Mhm. Mm.
Kwa kama mimi napenda kufanyia watu wema au napenda kujifanyia mimi wema, nikufanyie na wewe, wewe utanilipa wema.
Mm.
The moment ukinilipa ubaya, ambao ndo nature yako Mwenyezi Mungu alivyokuumba, mimi sitaki kuamini. Naamini kwamba mimi kuna mahali nilipokosea, kwa natafuta mwingine nimthibitishie kwamba mimi ni mtu mwema. Kosa la wanawake.
Mm.
Yaani si nimekaa na wewe nikakupenda ukaniumiza,
Ndio. Mm.
kuliko mimi nikubali kwamba huyu jamaa ndio nature yake, na mimi kuanzia leo nisipende sana mtu kwa kiwango hiki, niende na tahadhari, namtafuta Sadiki, namfanyia naye wema, ili nijiaminishe kwenye nafsi yangu kwamba mimi ni mbaya, mwenye shida
Mm. Ni Sadiki. Ni Hatib.
ni Hatibu.
Mm.
Kwa Sadiki naye akiniumiza, narudi nakaa chini, kwani mimi ninakosa gani? Naenda kwa mtu, mtu ananiambia hivi, wewe una nuksi, sijui una nini, sijui nini, sijui inabidi ufanye nini. Natafuta mwanaume wa tatu, namfanyia wema zaidi ya Sadiki. Halafu nikimfanyia namwambia mwenzako Khatibu na Sadiki wamenifanyia vitu viovu sana, natumai wewe hutonifanyia vitu viovu, wewe hutofanya.
Mm.
Huyu naye tayari watu wote wanamuonea, acha na mimi nimalizie kumuonea niondoke zangu.
Mm.
Kwa unaamini kwamba huyu mwanaume atakuwa na hisia kama zako za kike, lakini wewe umeshasema toka mwanzo, wanaume wao wanafikiria practical. Wakiumizwa mara moja wanajifunza. Wewe unahisi mtu aliyeumia akajifunza atajali kuhusu maumivu yako? Wewe unatakiwa ujifunze. Wewe ni mtu mzima, una miaka zaidi ya 18, kuwa responsible na maisha yako. Huwezi kuwa huna eti wewe una hela unaniambia mimi eti mimi nikutunzie. Mimi na mimi ni mja kama wewe. Mamangu ni mgonjwa. Naweza nikakudhulumu nikaondoka nazo hela zako. Utaniita mimi mwizi? Mimi nyumbani kwetu kuna matatizo. Wewe kwani usitunze hela zako mwenyewe unanipa mimi boyfriend nikutunzie? Mtu anakuja na kuambia madam, mimi nimetapeliwa milioni 20. Unajiuliza swali. Ilitoka 1, 2 mpaka zikafika 20.
Mm. Ndio.
Ulikuwa unatoaje yani? Ulimwamini sana.
Eh?
Mwanaume hata kama ukiwa umelala usiku anaamka anaenda msalani, aendi msalani, anaangalia kama bado upo au umeondoka. Oh.
Kwa hiyo unatufundisha nini?
Wanaume wenyewe ukizaa wanakuja watu wake kuangalia masikio. Uongo. Sasa wewe unakaa na mtu sasa, nilimwamini sana. Nani alikutuma muamini sana? Unatakiwa muamini kiasi. Nampenda sana.
Sasa si ndio wanampenda kweli?
Nani amekwambia umpende sana? Mpende tu kiasi.
Moyo.
Kwa nini wanaume, mimi nimekwambia hapa ulivyoanza, wanaume wanaumia sana kuliko sisi.
Mm. Mm.
Kwa nini hawaposti status? Kwa nini wakuti huko wanaongea kwenye National TV, oh nimeumizwa sana, mwanamke huyu amenichakaza. Mbona wakuti? Na wao ndo wanaumizwa.
Mm.
Break up ikitokea, mwanaume anaumia kuliko mwanamke.
Ila sisi sasa kujiendekeza tuma status.
Kwa hiyo
Piga simu kuomba watu wawasaidie mrudi sawa.
lakini wanawake si mmesema ninyi mnatakiwa, yani mmeumbiwa kuongea, na ndio maana labda mnamalizia hasira zenu status kule.
Lakini sasa nakwambia wanaoumia sana ni wanaume na hujui.
Mm.
Kwa sababu wao wanajifunza kutokana na yale yaliyowatokea.
Na makosa. Mm.
Sasa sisi hatujifunzi, sisi tunatafuta mtu mwingine wa kumfanyia ili kuprove kwako kwamba mimi ni mwanamke niko sawa, wewe ndio umekosea.
Mm.
Au nipige picha nikuonyeshe kwamba wewe si unihitaji, wenzako hawa wananihitaji. Na post status labda wanaume wengine wananitongoza, au napiga picha niko na wanaume. Wewe mwenyewe ndio unaojichafua.
Mm.
Hamna mwanaume muuni. Wanawake sisi ndo tunapewaga neno hilo. Sisi ndo tunapewaga neno kwamba mwanamke fulani mchafu. Lakini hamna mwanaume mchafu. Kwa wewe ukifanya humkomoi jamaa. Wewe mwenyewe unajikomoa na anazidi kuhakikisha kwenye nafsi yake kwamba saa zingine bora tu hata niliachana na Leila, ona mambo hayo anayofanya.
Mm.
Mwenyezi Mungu anistiri.
Mm. Amina.
Wenzake wanamwambia mzee bora uliruka ya kile kichuguu, ona kazi hizo.
Mm.
Kwa saa nyingine utulivu utakufanya upate heshima ambayo uliipoteza. Umeachana na mtu, kuwa mtulivu. Mtu aseme toka ameachana na fulani, fulani kapotea kabisa mitandaoni, haonekani.
Mm.
Lakini wewe kutu uko mtandaoni, mtu anataka kukumisi hata hakumisi, kutu uko mitandaoni, kutu unataka kumuonyesha kwamba hata kama umeniacha na safiri.
Na hivi ni nani ambaye amewadanganya wanawake kwamba sisi tunaangalia status sana?
Kuna msichana juzi alikuwa ananiambia, anasema unaposti status umwekee peke yake ya view na unakuta haja view.
Mm. Mm. Unaona kazi hiyo?
Unaweza kuta hata anakuta status yako, unaona kama vile kaiangalia, kumbe ameipush imeenda juu.
Mm.
Halafu kuna wengine wanaolalamika wanasema, mimi haniandikii message, hanitumii message ya good morning. Nikiamka asubuhi hajaniambia umeamkaje. Jamaa anakusahau, ana watu 16, anahisi alishakutumia. Kuliko ujiondoe kwenye hiyo equation, hutaki kutoka kwenye equation, unatuma tu status. Kujitambua, sijui kila mwanaume ni mwema, sijui akikuhitaji. Kwani unafikiri hajui? Anajua, ila sio wewe wa kumfanya ajue.
Mm.
Mwanaume ni attentive sana, ni animwelewa kwa mwanamke anayemtaka. Kama anakutaka wala usemi.
Mm.
Yaani ukiona tu na post status ujue wewe si.
Ni ukweli kwamba mapenzi yenye urafiki ndani yake ni mapenzi matamu zaidi?
Kwa sababu mkiwa mnaulizana, mnagombana, mtagombana kama marafiki. Mkiacha kuwa wapenzi mtakuwa kama marafiki. Okay, haya tuongee sasa hivi kama marafiki. Kwa nini tumekasirikiana?
Mm.
Ni rahisi hivyo. Mkiwa marafiki, mkianza mapenzi yenu kwa urafiki ni rahisi zaidi. Kuongea kana kwamba mnapeana, yani yeye ni kaka na wewe ni dada, kwa mnapeana ushauri katika mazungumzo yenu. Ni rahisi sana. Yaani kusiwepo na cheo kile kuogopana kwamba huyu ni mume akiingia tunanyamaza.
Mm.
Maisha yaende kana kwamba nyinyi ni binamu, mnakaa kama ndugu. Lakini kila mtu anajua nafasi yake. Mimi ni mke, ni mshauri, huyu ni mume, yeye ndo mpangaji basi.
Mm.
Na kama ni mshauri, maana yake kuna haya mawili: ushauri yapokelewe, ushauri yapuuzwe na ukubali.
Mm.
Lakini ukitaka sasa ndo tena wewe ndio tai, baadaye ukae shingoni, utakaye ukae juu ya kichwa kama kofia, ndo sasa mambo yatakapokukuta.
Unaweza kumtengeneza uliye naye kuwa rafiki? Mm?
Cha kwanza ili umtengeneze mtu awe rafiki yako, usiweke hisia kwenye maamuzi yako na yeye.
Mm.
Akikufanyia kitu usione amekufanyia wewe, ona kama amefanya yeye.
Mm.
Oh, unaniumiza sana. Sasa mbona mimi sijakuumiza jamani? Si nimerudi tu saa 4, hapo umeumia nini? Unaweza kukutana na kichaa kama huyo.
Mm.
Ujiulize huyu anamaanisha nini, eh? Usichukulie mambo yake anayokufanyia ukaweka hisia mbele. Lakini usifanye maamuzi yoyote ukiwa na hisia. Wala usitoe ahadi zozote ukiwa na furaha.
Mm.
Ishi naye tu. Huyu ni mwenzangu, tunaishi basi.
Na kutengeneza urafiki huwa mnaambiana ama inakuja tu automatic?
Automatic. Mtengenezee mazingira aone kwamba ni yeye yuko salama kukuambia kitu chake chochote. So mwanaume anakuhadisia hadithi alivyoenda kula kwa Mwajuma, unaanza kumjaji. Ndio maana kumbe unakulaga huko, ndio maana hapo uleti chakula. Au anakuletea kitenge unaanza kumwambia, hichi kitenge hichi umechaguliwa na nani? Mbona hizi rangi hizi mwanaume hawezi kuchagua? Kwa hiyo una uhakika mimi, je, kama nilikuwa nauza biashara ya vitenge kabla sijakuoa?
Mm. Oh, kama ni kipawa nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kuna mteja wangu alinunuliwa kiatu na mume wake akawa anamuhoji. Mume wake akanipigia simu akaniambia, hebu naomba ongea na huyo mwanamke kwa sababu mimi nitampiga. Mimi nilikuwa nauza viatu kabla sijamuoa. Namnunulia kiatu ananiambia mimi siwezi kununua kiatu kama hichi. Maana yake nimefanyaje? Nimepewa au? Ananiambia, oh, mimi siamini. Kiatu hichi quality sana. Nikamuuliza dada, wakati unaolewa na huyu kaka alikuwa anafanya kazi wapi? Sokoni Ilala. Nikamwambia kwa hiyo alikuwa anafanya biashara gani? Anauza nguo za wanawake. Nikamwambia kwa hiyo kwenye nguo mpaka kwenye viatu kuna tofauti gani? Kwa labda unahisi labda, nikamwambia mimi sihisi, lakini nakwambia wewe utumie akili. Mtu ambaye yuko sokoni anauza nguo, kiatu kwake itakuwa ngumu kukipoint.
Mm.
Haya, ni mimi nilikuwa nimeshafika mbali sana. Nikaona labda kamnunulia mwanamke wake, hakijamtosha ndo akaniletea mimi. Nikamwambia basi bora akakuletea, mwingine angekipeleka.
Kwa mwingine. Mm.
Kwani wewe peke yako ndo una mguu mdogo? Hii da.
Mm.
Kukuletea tu ni heshima. Hata kama mtu kamnunulia mke wake, mke wake akakataa akakuletea wewe ni heshima. Kwani alikuwa na shida gani? Angekipeleka msikitini watu wakaswalie hicho kitenge. Angepata thawabu mwaka mzima.
Mm.
Kile maana akakuletea wewe hata swala uswali. Shukuru Mungu, angalau umefikiriwa.
Mm.
Kuna watu hawafikiriwi. Nakwambia watu wanasahau, watu wanapiga simu, wewe mbona hujanitumia message ya asubuhi njema?
Mm.
Nilikusahau. Yaani niepuke.
Na mtu kabisa anasema kwamba nilikusahau.
Nilikusahau. Mtu wako yuko na watu wake 13, anajua alishatuma. Wewe amekusahau.
Mm.
Unakumbuka unaletewa kitenge. Shukuru Mungu. Mimi mtu akiniletea kitu chochote na thamini, tena nitahakikisha na kivaa ameniona ili ajue kwamba nimependa.
Mm. Mm.
Kukumbukwa tu ni heshima.
Mm.
Wangapi wanaenda mpaka huko dukani wanarudi, mbona hujamnunulia mke wako? Sasa ai, kumbe nina mke nilimsahau.
Zawadi haibezwi.
Hata siku moja.
Mm.
Vyovyote ilivyo ni zawadi na hutakiwi kugawa zawadi. Hata kama umeichoka yeke tu hiyo ukikaa waione.
Mm.
Sababu siku moja mtu anaweza akakukurupusha, kile kitenge nilichokununulia hebu kesho vaa. Utafanya nini?
Kiliibiwa. Madam unatuachaje kwa sekunde kadhaa?
Tuwe watu wa shukrani. Tupende kushukuru kidogo kwa vikubwa. Tufungue milango watu watupe zawadi, watu watupende. Tusiwe wagumu kama mawe kwamba mimi nikijishusha wewe mwanamke hata nidharau. Wewe ni mwanaume unahitaji kupendwa. Mamako alikupenda ndio maana umekuwa ukawa mkubwa. Unahitaji kudekezwa. Acha udekezwe. Watu wengine kama simba ukitaka kumsogelea na tunaogopa hata tukitoka shuleni kazi, tukija nyumbani kazi, tukienda kwenye midahalo huko watu vichwa vinachoka, tukija huko nyumbani tunataka hata kupiga story. Ah, sitaki kuongea sana, nimechoka leo. Tuwe ni wapole. Tufungue milango watu watupende.
Tuwe marafiki.
Tuwe marafiki.
Mm.
Tuambiane, yani kama vile mtu anamwambia dada yake na kaka yake bila hisia, bila hasira. Halafu huko huko tunakotoka huko moto unawaka sana. Nyumbani jamani, iwe bichi tuje kupumzika. Tutengeneze majumba yetu yawe bichi tupumzike. Moto unawaka huko kwenye riski, tunapata tabu.
Shukrani sana madam. Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki. Shukrani kwa Madam Leila Abubakar.